Wa TBC.
Uongozi wa mkoa wa Njombe umetangaza kuchukua hatua kali ikiwa ni pamoja na kufunga maduka na kuwafutia leseni mawakala na wafanyabiashara pembejeo watakaobainika kuwauzia wakulima pembejeo zisizo na ubora. Hatua hiyo inafuatia malalamiko ambayo yamekuwa yakitolewa na wakulima wa mkoa huo kwa madai kuwa wamekuwa wakipata hasara baada ya kutumia mbegu ama mbolea zisizo na ubora. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Irene Mwakalinga kutoka Njombe.
Tahadhari hiyo imetolewa na mkuu wa mkoa wa Njombe Dr. Rehema Nchimbi katika hotuba yake iliyosomwa na mkuu wa wilaya Ludewa Anatoli Choya wakati wa mkutano wa kujadili matokeo ya utafiti wa awali kuhusu pembejeo bandia au zisizo na ubora.
Tutakunyang'anya leseni, halafu tukuzuie kabisa usijishughulishe na mbegu, uuzwaji wa mbegu pamoja na mbolea. Sasa tusipochukua hatua kali kama hizo, watu wataona kwamba ni mzaha mzaha. Sasa hivi hakuna mzaha, kila mmoja anatakiwa afuate sheria, kanuni na taratibu zilizowekwa, ikiwa ni pamoja na kuwa mzalendo.
Akiwasilisha matokeo hayo, kaimu mkurugenzi mtendaji wa Baraza la Kilimo Tanzania ACT Cleophas Rwechungura amesema utafiti huo umebaini kuwa 20% ya mbegu za mahindi zinazotumiwa na wakulima wa Njombe hazina ubora, huku 10% ya mbolea itumiwayo pia ikiwa na walakini.
Uuzaji wa pembejeo duni au feki, ugumu wa kupata soko zuri kwa mazao ya wakulima na migogoro ya ardhi kati ya wakulima na wafugaji.
Wakulima wa Njombe wakalia na mawakala na watendaji wasiotimiza wajibu wao wa kusimamia sheria.
Tunamwaga ile mbolea tukafanya majaribio hata majani tu yashindwa kuota, lakini tunaambiwa hii ni mbolea imepelekwa kwa mkulima, yaani hata nyasi haitaki kuota mahali.
Ni kuwajibika kwa 100% ambayo haendi kwa spidi tunayotaka, ni yale majibu kuyatumbua, wabaki pembeni, wanaoweza kufanya kazi wafanye kazi.
Na wajibu wengine hawaujui wajibu wao, pamoja na ajira walizonazo. Waoga, wanaishia eneo, lakini ukimuuliza huu ni wajibu wako na madhara yameshatokea.
Wadau wa kilimo Njombe pia wakaishauri serikali kuzifanyia marekebisho sheria za udhibiti wa pembejeo za mbegu na mbolea kwa kuwa zina adhabu ndogo inayotoa mwanya watuhumiwa kuendelea kuuza pembejeo bandia. Irene Mwakalinga, TBC, Njombe.